Na mtazamaji wa Maelezo TV, ndio hali ya mambo ilivyo hapo katika kijiji cha Shume Nywelo, wilaya Lushoto, mkoani Tanga. Maji safi na salama yameshaanza kutumika mahala hapa. Kina mama watakuja kuelezea namna gani hali ilivyokuwa kabla ya kuwa na huduma hii na baada ya kuwa na huduma hii. Lakini pia tutamsikiliza mzee wetu ambaye amekuwa zaidi ya miaka 73 katika kijiji hiki bila kushuhudia huduma hii ya maji safi na salama.
Nimezaliwa mwaka 45 mpaka sasa nafikiri na miaka 73 niko hapa hapa Shume. Zamani wakina mama walikuwa wakipata tabu sana kwa ajili ya maji. Walikuwa wanakwenda maili kama 2. Siku nyingine kama ni jua kama hivi utakuta wanazidisha kwenda sehemu zenye misitu na wanakwenda kuchota maji. Kurudi nyumbani ni kwenye saa 5, saa 6. Kwa hiyo shughuli nyingine hawezi kwenda shambani muda huo, muda umekwisha. Kwa hiyo kama atakwenda shambani asubuhi, ina maana mtoni hatakwenda. Kwa hiyo watoto wanaathirika kwa ajili ya maji na sisi wenyewe. Lakini sasa hivi maji haya yalipofika hapa nafikiri wamefurahi sana, hata wanaume pia. Kwa sababu utakuta kule nyumbani mama asubuhi anaweza kaamua tu niende shambani asubuhi, nikirudi maji yako hapa karibuni nachota. Sasa hivi hata asubuhi akitoka saa 12 anachota maji, anarudi nyumbani, anapikia watoto uji, anaondoka na kwenda shambani.
Kwa kweli namshukuru Mungu na namshukuru rais wetu kwa sababu ya kutuletea maji. Zamani tulikuwa tunachota maji machafu kwenye mifereji, tunaharisha mara kwa mara. Yaani hata kupika chai, saa nyingine chai inakuwa kama povu. Kufua nguo hazitakati, zinafubaa. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na rais wetu. Sisi hatuna cha kumlipa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atakayemlipa. Kwa kweli tunashukuru kwa maji tuliyopata, maji safi, tunatumia maji, hatuuziwi maji, tunapata maji bure. Kwa kweli tunamshukuru rais wetu.
Zamani kweli tulikuwa tunatumia maji machafu sana, watoto kuumwa, watu wazima kama sisi kuumwa, kuharisha, kwa sababu maji ni machafu. Tulikuwa tunachota maji kwenye mifereji hivyo machafu mno, hata haya hapa mnayoona masafi. Lakini kwa sasa hivi tuko vizuri sana, maji kila siku na ni masafi, tunafua, watoto wetu pia wanakuwa katika mazingira masafi.
Kaimu mhandisi wa maji wilaya ya Lushoto na yeye sasa atakuja kutuambia ni mradi gani wa maji unaotekelezwa katika maeneo haya ambao tayari umeshaanza kuwanufaisha wananchi wa kijiji cha Shume Nywelo ambapo tuko mahala hapa.
Hapa huu unapoona hapa mbele ni mradi wa maji. Mpaka sasa mradi huu umeshakamilika kwa 70%, ambapo mradi huu unapita kwenye vijiji vitatu: Shume, Manolo na Madawa. Kwa sasa vijiji ambavyo tayari vishaanza kunufaika na mradi huu ni hapa Shume pamoja na kijiji cha Lokome, ambapo mradi huu kwa sasa bado unaendelea kujengwa, bado haujaisha, lakini wanakijiji tayari wameshaanza kunufaika na mradi huu. Pindi mradi huu utakapokamilika kwa 100%, utanufaisha wanakijiji zaidi ya 23,000, ambapo hii takwimu tumeipata kutokana na sensa ya mwaka 2012. Mradi huu una jumla ya vituo 70 vya kuchotea maji. Vituo 28 ni vituo vya kawaida tu vya kuchotea maji na vituo 42 ni vituo ambavyo vina vitenki vyake, kwa kitaalamu tunaita kamu storage. Na vituo 4 ni vituo vya kunyweshea mifugo.